Wow.
Shikamoo mama.
Marahaba za kwako.
Salama. Hongera kwa ibada.
Asante.
Naona ndo umetoka ibadani.
Ndio natoka sasa.
Bwana. Mama, umewahi kusikia habari za Popote Gospel? Umewahi kusikia hiyo neno?
Nimesikia sikia kama nimesikia sikia lakini sijaipatia sana.
Wow. Sasa Popote Gospel ni kipindi ambacho tunapata mafundisho, mahubiri, interviews mbalimbali zinafanyika pale na tuko live kila siku saa 3 kamili Jumatatu, kila Jumatatu.
Ndio.
Lakini kipindi cha Jumatatu hii inayofuata mama, tuna mada yetu hiyo, tunataka tujue nini nafasi ya mwanaume katika jamii. Hebu tuambie wewe kama mama, unaiambia nini jamii?
Ndio.
Nini nafasi ya mwanaume kwenye jamii yetu inayotuzunguka, kwenye ngazi ya familia, lakini pia kwenye ngazi ya jamii, mkoa na taifa kwa ujumla? Unazungumziaje nafasi ya huyo mwanaume katika jamii yetu?
Nafasi ya mwanamume kama mwanamume ni kichwa.
Ndio mama.
Hata Biblia imezungumza kwamba mwanamume ni kichwa cha nyumba.
Asante.
Yeye ndio kiongozi. Umeniona eh? Ndio kiongozi wa familia. Iwe ni mke na watoto, yeye ndio kiongozi.
Sawa.
Lakini kwenye jamii pia mwanamume ndio mwenye majukumu ya kuweza kutafuta chakula, kuhakikisha watoto wake wanakula, kuhakikisha nyumba yake inapata huduma zote kupitia yeye.
Asante sana mama yangu. Basi nakushukuru sana kwa majibu yako, yaani nimeshiba, hata siongezi tena swali lingine, ila tu nikuombe usiache kuangalia kipindi chetu cha Popote Gospel saa 3 kamili usiku kila siku za Jumatatu.
Kila siku ya Jumatatu.
Asante sana mama yangu.
Asante, Mungu awabariki.
Nashukuru sana. Asante sana.
Amina, amina.